Naibu Waziri wa Kilimo Hussein Bashe amewataka wadau wa zao la tumbaku kulima kisasa. Kutoka mkoani Morogoro, mwanahabari wetu Happiness Mremi ametuletea taarifa hii ambapo naibu waziri wa kilimo Hussein Bashe amewataka wadau wa zao la tumbaku, wataalamu na wamiliki wa viwanda kuhakikisha wanafuatilia kilimo cha zao hilo kulimwa kisasa zaidi na kufuata kanuni bora za kilimo hicho ili kupata soko la uhakika. Naibu Waziri Bashe amesema hayo baada ya kukutana na viongozi wa vyama vya ushirika wakulima wa zao la tumbaku mkoani Morogoro, ambapo imeonekana kuwa zao hilo limekumbwa na changamoto ya kukosa soko kutokana na kuporomoka kwa soko la dunia, huku akisisitiza umuhimu wa kuzingatia kanuni za kilimo cha zao hilo kuanzia shambani hadi hatua ya kuhifadhi zao hilo pamoja na usafirishaji.
Kuna mambo madogo tu mnatakiwa mrekebishe. Kama Hussein analima heka 2 za tumbaku, anatakiwa apande miti mingapi kwa mwaka? Lazima muisimamie, kwa sababu kwenye global market wanunuzi kuna vitu wanavyopimwa navyo, kwamba unaenda kununua Tanzania tumbaku, je, tumbaku hii ime meet standards zinazotakiwa za kuanzia shambani? Mkulima katumia mbegu sahihi? Mkulima katumia mbolea sahihi na madawa sahihi? Shamba lake linajulikana? Nendeni mkawasimamie wakulima waweze kuheshimu kanuni za kilimo hiki, kwa sababu Tanzania tunaonekana kama ni eneo ambalo wakulima wake hawaheshimu misingi ya kilimo cha tumbaku.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi mkuu wa bodi ya tumbaku nchini ameeleza mikakati iliyopo kuhakikisha soko la zao hilo linarudi, huku mmoja wa wakulima akieleza namna ambavyo tatizo la kukosa soko lilivyosababisha changamoto katika shughuli zao.
Tunaongea na kampuni zingine, na moja ya kampuni ni kampuni ya BAT. Kampuni ya BAT pia imeonyesha nia ya kuingia nchini na kununua tumbaku ya Tanzania, lakini kuna masuala machache ambayo yapo katika ngazi ya Wizara ya Fedha na Mipango yanashughulikiwa. Kwa hiyo hilo nalo likikamilika, basi wakulima wa Tanzania pia watakuwa wameshapata soko la tumbaku nyingine. Lakini jambo lingine la nne ni kuendelea kutafuta wakulima wanunuzi hawa wadogo wadogo, au wanunuzi wa kilo 200,000, 300,000, na wenyewe tukitafuta namna ya kuwachukua na kuwasaidia, itasaidia kuongeza kiasi cha uzalishaji kwa wakulima wetu.
Majibu uliotupa sasa, tunakuwa na imani kwamba pengine uzalishaji utaendelea na maisha pia itaendelea, kwa sababu pia tushaanza kukata hata tamaa pia kwamba inawezekana sasa kwa umri wengine ambao wanao ule kufanya uwekezaji mwingine kutoka kwenye zao la tumbaku kwenda kwenye uwekezaji mwingine, pengine ilikuwa sio kitu rahisi sana kutokana na hali ilivyokuwa imezoeleka.
Nikusihi uendelee kufuatilia Global TV Online. Mimi naitwa Salma Hamim.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.